Nataka tukaweze kuingia katika neno la Mungu. Naomba kwenda kuzungumza nanyi kuhusu neno letu la siku ya leo. Tunazungumzia kuhusu usikubali uvunjike moyo hata ukose kupata kile Mungu amekuahidia. Bwana asifiwe. Usikubali uvunjike moyo hata ukose kile kitu ambacho Mungu amekuahidia. Bwana asifiwe. Kuvunjika moyo ni nini? Unatarajia kufanya kitu fulani pale mbele hapo, lakini unasikia kuna kitu ambayo imekukwaza, yaani unasikia kukwazika ili kwamba usifanye ile kitu. Hiyo ni kuvunjika moyo. Bwana asifiwe. Na unaweza kuvunjika moyo kwa sababu gani? Unapokuwa na msongamano wa mawazo. Unaweza kuvunjika moyo unapokuwa na msongamano wa mawazo. Unaweza kuvunjika moyo kwa kukosa tumaini. Unaweza kuvunjika moyo kwa kuwa na uoga. Bwana asifiwe. Unaweza kuvunjika moyo kwa kukosa imani. Unapokosa imani unavunjika moyo. Kwa mfano, unaomba, wewe ni mtoto wa darasa la sita, grade 6. So wale wanafanya mitihani kwenda junior secondary. Alafu unaona sasa somo la hesabu halikwendi kabisa. So unavunjika moyo tayari, unasema mimi hata hilo somo sijui nitafanya nini. Eh? So ukisema hivyo tayari ujue kwamba umejirudisha chini. Na kupita kwako sasa ni mpaka uinue imani yako sana katika hilo somo. Bwana asifiwe. Unaweza kuvunjika moyo wakati unapitia changamoto sana katika maisha. Unapitia changamoto, unasikia unavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema unaweza kuvunjika moyo kwa sababu ya msongamano wa mawazo. Unavunjika moyo kwa kukosa tumaini, unavunjika moyo kwa kukosa imani, na unavunjika moyo kwa sababu ya uoga. Na unaujua uoga ni dhambi. Pia unavunjika moyo kwa sababu ya changamoto unazopitia katika maisha. Bwana asifiwe sana. Naomba tukaweze kusoma katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Usikubali uvunjike moyo, sababu unapovunjika moyo huwezi pata kile kitu Mungu amekuahidia pale mbele. Some katika kitabu cha Luka mlango ni wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba iliwapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji humo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya mama mjane katika Biblia ambaye alikuwa kuna kitu alikuwa anahitaji na adui yake. Labda vitu vyake vilikuwa vimechukuliwa na adui wake, lakini alikuwa anatafuta haki ikaweze kutendeka. Bwana asifiwe sana. Na katika ule mji Biblia imetuambia kwamba kulikuwa kuna kadhi dhalimu. Yule kadhi dhalimu alikuwa hamchi Mungu na alikuwa hajali watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mama huyu mjane, kwa sababu alijua tu moyoni mwake kwamba yule kadhi ndiye ako na suluhisho ya hii shida yake, hakuogopa. Bwana asifiwe sana. Hakuogopa, hakutaka kujua yeye anamcha Mungu yule kadhi wala hajali watu, hakutaka kujua hiyo. Lakini akasema moyoni mwake ya kwamba ijapo yule kadhi hamchi Mungu wala hajali mtu, lakini mimi nitamuendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imetuambia kwamba kila wakati alikuwa anaenda pale kila wakati yule mama mjane akitaka kupata haki yake na yule adui wake. Lakini kwa muda yule kadhi alikataa, hakutaka kumsikiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni wewe labda ungevunjika moyo. Kama ni mimi labda ningevunjika moyo. Lakini yule mama hakuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kila wakati anaenda, kila asubuhi anaenda, labda akifika kwa geti anakuta kadhi gari yake ndio huyo anatoka. Lakini mama hakuvunjika moyo, anabaki pale mpaka jioni. Kadhi akija anampata pale kwa geti, hata haongei na yeye, anaingia ndani. Yule mama anaenda, lakini kila wakati anarudi. Biblia inasema kwamba Alikuwa akimuendea endea kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama hakuvunjika moyo katika ile shida yake, maana alijua yule mama ndiye ako na suluhu, yule kadhi ndiye ako na suluhisho ya hii shida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akamuendea endea kadhi mpaka kadhi akafika siku moja akakasirika. Bwana asifiwe sana. Na alikasirika kwa uzuri. Bwana asifiwe sana. Maana kukasirika kwake ilikuwa ni uzuri kwa ajili ya huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tusome mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kadhi akafika wakati akakasirika na akasema ya kwamba huyu mwanamke ananiudhi, wacha nimpatie haki yake, asije akanichokesha kwa kunijia daima. Hivyo mama akaweza kupata haki yake na adui wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama huyu mama angevunjika moyo, asingepata ile haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sisi wanadamu tunakosa kupata haki yetu kwa sababu tunavunjika moyo, tunachoka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachoka haraka, ndio maana hufikii kile kitu ambacho Mungu amekuahidia. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mama Mungu akamtia nguvu. Mama kila wakati alikuwa anamuendea endea kadhi mpaka ile wakati akaweza kupata haki yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimesema ya kwamba unaweza ukichoka tu huwezi kupokea kile kitu Mungu amekuahidia. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mama alimuendea endea, alimuendea endea. Hakutaka kujua ananyeshewa, hakutaka kujua ile jua inampiga pale nje, hakutaka kujua yale mambo ambayo alikuwa anayapitia. Lakini Biblia inasema alikuwa akimuendea endea kila wakati kwa sababu alikuwa anataka kupata haki yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunataka tukaweza kusoma katika kitabu cha Marko 10, Marko Mtakatifu. Usikubali kuvunjika moyo. Usikubali kuvunjika moyo. Maana unapovunjika moyo huwezi pata kile kitu Mungu amekuahidia. Huwezi kupata kile kitu Mungu amekipanga pale mbele. Bwana asifiwe sana. Na unajua lazima ukaweze kuvumilia, lazima ukaweze kutia bidii, ukaweze kukaa vile Mungu anataka ili kwamba ukaweze kupokea kile kitu Mungu amekuahidia. Bwana asifiwe sana. Nataka kasema katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46 hadi 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, palikuwa pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50. Akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba usikubali uvunjike moyo. Usikubali uvunjike moyo. Maana unapovunjika moyo, ndugu yangu, dada yangu, huwezi kupata kile kitu Mungu amekuahidia pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasoma habari ya mtu mmoja alikuwa kipofu. Alikuwa ni kipofu. Yeye kipofu alikuwa haoni. Unajua kipofu huwa haoni. Bwana asifiwe sana. Sasa katika ile hali yake ya kuwa kipofu, akawa ameketi mahali, akasikia watu wanapita. Si masikio yako wazi, anasikia.
Kipofu akaita Yesu, kipofu akaita Yesu. Hakutaka kujua wanamnyamazisha, hakutaka kujua anafanya kelele ya namna gani. Bwana asifiwe sana. Watu walimnyamazisha, watu walimnyamazisha, lakini kipofu Bartimayo hakunyamaza. Bwana asifiwe sana. Akaita Yesu, akaita Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aliita Yesu. Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni, mwiteni aje. Bwana asifiwe sana. Bartimayo akaambiwa, Yesu anakuita, jipe moyo, anakuita. Bwana asifiwe sana. Pamoja na ule upofu wake, Biblia inasema kwamba aliinuka na akatupa lile vazi lake akamwendea Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama angesikiza yale maneno ya wale watu, si angenyamaza? Yesu angesikia kwamba kuna mtu anaita. Yesu angesikia kama kuna mtu anaita. Bwana asifiwe sana. Mbona wewe unakubali watu wakunyamazishe? Bwana asifiwe sana. Mbona unakubali mtu akikwambia hii siyo na unasema tayari siyo ni basi? Bwana asifiwe sana. Mbona unakubali mtu akunyamazishe wewe katika ile huduma yako? Bwana asifiwe sana. Mbona unakubali mtu akunyamazishe katika ile kazi ambayo unafanya katika kanisa? Bwana asifiwe sana. Mbona unavunjika moyo haraka? Bwana asifiwe sana. Lakini yule Bartimayo hakukubali kunyamazishwa na mtu. Walimnyamazisha, lakini akaitana. Yeye aliendelea kuitana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu wa Nazareti unirehemu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu aliposikia sauti akasema, mwiteni, mwambieni aje. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa Yesu anakuita, jipe moyo, anakuita, jipe moyo, anakuita. Labda hata wengine ni wale walikuwa wanamnyamazisha. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanamnyamazisha kwa sababu walikuwa wanapenda vile ni kipofu, walikuwa wanafurahia vile yule Bartimayo alikuwa ni kipofu. Usione mtu kama anakunyamazisha bure, kwa sababu anajua kwamba utakapofika kwa Yesu mambo yako yatabadilika. So hataki ufikie kule. Bwana asifiwe sana. Ndio maana walikuwa wanamnyamazisha, nyamaza, una kelele, nyamaza, unaleta ghasia, nyamaza, una aibu, mtu mkubwa anapita, wewe unapiga kelele. Bwana asifiwe sana. Lakini yule kipofu hakuona aibu, hakutaka kunyamaza. Bwana asifiwe sana. Nimesema ya kwamba usikubali uvunjike moyo, maana unapokubali kuvunjika moyo, ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, huwezi kupata kile Mungu amekuahidia pale mbele. Bwana asifiwe sana. Bartimayo akainuka. Biblia inasema ya kwamba akatupa vazi lake na akaruka. Wewe niambie, kipofu anaweza ruka? Si anaweza ruka akakungua jiwe, lakini aliruka kwa sababu alijua hata kama nitakungua jiwe ninaenda kupona. Bwana asifiwe sana. Hata kama nitaingia kwa shimo, lakini ninaenda kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haja ya moyo wake ilikuwa ni kupata kuona. Bwana asifiwe sana. Hata hayo mambo mengine hakutaka kushughulika nayo, kwamba labda naweza nikapiga mtu teke, hakutaka kujua hiyo. Yeye alijua mimi ninaenda kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kubali kuvunjika moyo. Watu wanaweza kukunyamazisha. Mtu anaweza kukunyamazisha ya kwamba vile unafanya sivyo, lakini kweli kabisa unafanya vizuri. Ni hataki ufanye kwa sababu anajua ukifanya hivyo utapata thawabu kubwa pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hataki ufanye, hataki ufanye. Si kwamba eti ni vibaya vile unafanya, unafanya vizuri kabisa, hata yeye anajua kama unafanya vizuri kabisa, lakini hataki upate kile kitu Mungu amekuahidia pale mbele. Ndio maana anakuzuia usifanye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana walijua ya kwamba huyu kipofu Bartimayo atakapomfikia Yesu atapata kuona. Wao walikuwa ni kama maadui zake, hawakutaka Bartimayo afunguliwe macho, ule upofu wake uondoke. Walifurahia kuwa kipofu, walimfurahia kwa vile alivyokuwa, lakini Bartimayo alijua ndani yake ya kwamba hawa watu wanaoninyamazisha si watu wazuri. Bwana asifiwe. Ndio maana yeye hakunyamaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uponyaji wako, baraka zako zinaweza kuzuiliwa. Hali zako za kuendelea katika maisha, kuna watu hawafurahii, wanaweza kutaka kukuzuia, lakini wewe mwenyewe umeamua kunyamazishwa. Je, utakubaliana nao? Bwana asifiwe sana. Maana unapokubaliana nao huwezi kupokea vile vitu Mungu amekuahidia pale mbele. Bwana asifiwe sana. Unapokubali kuvunjika moyo.
Wewe mwimbaji, na si kuna wasichana wanaimba kila wakati, wanaimba vizuri hata kuliko wewe. Tunaweza tu kukaa, wacha tu wasichana waendelee kuimba, wacha vijana waendelee kuimba, na wewe uwasikize hayo maneno ya kuingie, hata wewe huendi kwa kuimba, wamekukatiza. Unaona ni kama anakuongelea vizuri, anakuambia vizuri, lakini amekukatiza usipate kile kitu Mungu amekuandalia pale mbele. Bwana asifiwe. Maana kupitia kwa ile huduma Mungu amekupatia kuna thawabu yake pale mbele. Bwana asifiwe sana. So lazima ukaweze kukataa yale maneno watu wanakuletea. Kataana na hayo mawazo wanakuletea. Kataana na hayo maneno wanakuletea. Maana hayo maneno wanakuletea utakapoyakubali na ukose kufanya kile Mungu amekuwa akikusaidia kukifanya, ukiacha huwezi kupokea ile kitu ambacho Mungu amekupatia pale mbele. Unajua katika kila huduma kuna thawabu pale mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama unataka kupata ile thawabu ambayo Mungu amekuahidia, shinda hayo majaribu. Ninataka kuyaita majaribu. Maana kama huyu mama mjane angevunjika moyo akasema ni basi, ilikuwa ni jaribu lake la kumkosesha hii haki yake. Bwana asifiwe sana. Kama Bartimayo angesikiza wale watu akakosa kumuita Yesu mpaka Yesu asikie, asingepata muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata wewe utakaposikiza maneno ya watu uvunjike moyo kufanya kile kitu umekuwa ukifanya, wewe kione tu kitu kidogo, lakini kwa Mungu ni kitu kikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ona tu ni kitu kidogo. Ona hiyo kupanga viti kanisani kitu kidogo, lakini kwa Mungu ni thawabu, ina thawabu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kubali kuvunjika moyo. Usikubali kabisa uvunjike moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usikubali kuvunjika moyo. Biblia inatuambia kwamba yule kipofu aliita Yesu. Wewe niambie mkutano, maana ulikuwa ni mkutano. Yesu kila wakati alikuwa anatembea na mkutano wa watu wengi. Alikuwa watu wengi wanatembea pamoja na yeye. Na aliposikia hizo footsteps watu wanatembea, akajua huu ni mkutano mkubwa, na akaamua kumuita Yesu. Akaamua kumuita Yesu. Hakutaka kujua watu watasema nini. Hata waliposema hakutaka kuyasikiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kwamba Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati Mungu alitaka kumchukua mtumishi wake Eliya, Biblia inasema ya kwamba walikuwa mahali yeye pamoja na mtumishi wake Elisha. Na Eliya kwa sababu alijua Mungu anaenda kumchukua kupitia kwa upepo wa kisulisuli, Eliya akamwambia Elisha, ninataka ukae hapa, maana Mungu amenituma niende Betheli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Elisha akamwambia, kama roho yako ishivyo, sitakuacha, nitaenda na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, kama roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaenda pamoja. Haleluya. Walipofika kule Betheli, kulikuwa na wana wa manabii. Wana wa manabii walikuwa wako na hizi habari ya kwamba Eliya atatwaliwa, Mungu atamtwaa Eliya kwa upepo wa kisulisuli. Hizo habari walikuwa nazo. Bwana asifiwe sana. Sasa wakataka kuleta umbea. Mimi nataka kusema ni umbea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama bwana wangu atatwaliwa leo, ni ya nini uniambie? Ni kwa nini uniambie? Lakini wakaenda mpaka kwa Elisha,